Mtazamaji wa Jamvi Online TV, karibu sana katika kipindi kizuri kabisa, pengine kujua yale yaliyojiri katika magazeti mbalimbali ya hapa nyumbani na kuweza kufahamu yale yaliyotokea kwa taarifa mbalimbali. Vichwa vya habari vya magazeti kwa upande wa yaliyojiri kurasa za mbele, lakini pia kurasa za michezo tutafahamu leo. Langu jina anaitwa Stanislaus Tobias wa Kivumbi, mtoto wa Mama Mbonde. Wakati huo ni kushukuru wewe ambaye unaendelea kusubscribe channel TV yetu, na mambo ni murua kweli kweli, lakini kwa asubuhi ya leo Ijumaa karimu, basi niseme tunakukaribisha vizuri leo Machi 27, 2020. Magazeti ambayo ninayo kwa siku ya leo, nina gazeti la Jamvi la Habari, gazeti mama la hapa nyumbani, lakini pia na gazeti la Majira, gazeti la kila siku na gazeti la Nipashe, wakati nikiwa na gazeti la Mtanzania Fikra Yakinifu na gazeti la Mwananchi Tanzania, wakati pia nikiwa na gazeti la Habari Leo, bila kukosa gazeti la Jiji niko nalo hapa. Na moja ya vitu ambavyo leo kweli Habari Leo unaona zimesheheni kweli kweli, zikiwa zimekaa vizuri. Haya, nikianza na gazeti la Jamvi la Habari, mtazamaji wa Jamvi Online TV, asubuhi hii ninakamata moja kwa moja habari iliyobeba uzito siku ya leo ni pamoja na habari iliyo beba gazeti hili. Tanzania kinara mapambano dhidi ya rushwa Afrika, yawa ya kwanza kati ya nchi 35 zilizofanyiwa tathmini. Toka 2015 hadi sasa Tanzania yaendelea kuwa mfano mapambano ya rushwa nchi za maziwa makuu. Mwaka wa fedha 2019-2020 TAKUKURU yaokoa bilioni 82.8 kwenye operesheni zake, wakati JPM athibitisha aliyekuwa kaimu mkurugenzi TAKUKURU kuwa mkurugenzi mkuu wa taasisi. Habari hii kwa undani utaisoma ukurasa wa 4 wa ndani wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Wakati habari nyingine, CAG abaini madudu lukuki, balozi kutumia mabilioni ya fedha kukodi nyumba za kuishi ughaibuni, ufujaji wa fedha vyama vya siasa wa mkera na kuagiza kuwepo na utaratibu bora. Aonyesha madudu yaliyofanywa na polisi kutumia mamilioni ya shilingi kinyume na utaratibu. Ukurasa wa 4 wa ndani wa gazeti hili la Jamvi la Habari litakupa kwa unono kabisa. Mmoja akutwa na COVID-19 Kagera huko, ukurasa wa 6 wa ndani wa gazeti hili linaeleza. Na hapa kuna habari picha inayomwonyesha Rais John Pombe Magufuli akipokea ripoti ya mwaka 2018-2019 kutoka kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Charles Kichere katika hafla fupi iliyofanyika katika Ikulu ya Chamwino mkoani Dodoma. Dr. Shein aihakikishia Sahalawi ushirikiano. Ukurasa wa 5 wa ndani wa gazeti hili unaeleza kwa uzuri kabisa. Na hii ni muonekano wa gazeti asubuhi hii, ukipata itakuwa vizuri kabisa. Mtazamaji wa Jamvi Online TV, sasa ni kamate gazeti la Majira, gazeti la kila siku. Corona haitaairisha uchaguzi, asema Rais John Pombe Magufuli. Wakati ahoji nani anataka kukaa kwenye maofisi haya muda wote. Huo apokea ripoti ya CAG, TAKUKURU aagiza makamu wa rais pamoja na waziri mkuu kufanyia kazi dosari zote. Ukurasa wa 4 wa ndani wa gazeti hili linadadavua kwa uzuri. Mgonjwa wa kwanza wa corona nchini apona. Linaeleza hivyo gazeti hili. CAG akabidhi ripoti ya ukaguzi 19, lakini vyama vya siasa vyaguswa. Ukurasa wa 4 wa ndani wa gazeti hili linafafanua kwa uzuri. Na hapa kuna habari picha inamuonesha Rais John Pombe Magufuli akiwa ameshika ripoti ya mwaka 2018-19 ya CAG pamoja na makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi mara baada ya kukabidhiwa pamoja na ripoti ya TAKUKURU kwa ajili ya kuzifanyia kazi.
Gazeti hili mtazamaji wa Jamvi Online TV likiwa linaonekana kwa muonekano huu asubuhi hii ya leo, utalisoma kwa uzuri. Mambo yako hivyo, mambo ni mazuri kweli kweli, bado tunapambana katika maendeleo ya taifa. Haya, gazeti la Nipashe leo kunani? Waziri amkosoa Makonda taarifa mgonjwa wa corona, asema amesigina kanuni za kitabibu, wagonjwa sasa wafika 13. Mbowe ajiweka karantini. Sadek yataja mikakati 12. Habari hii itapatikana kwa ukurasa wa 2, wa 4 na wa 8 wa ndani wa gazeti hili la Nipashe. CAG abaini wafu kulipwa mishahara jeshi la polisi, ukurasa wa 3 wa ndani wa gazeti hili lina soma kwa linadadavua kwa uzuri. Lakini hapa kuna habari picha inaonyesha mtumishi wa manispaa ya Kinondoni akitumia gari kunyunyiza dawa maalumu ya kudhibiti maambukizi ya virusi vya corona, ugonjwa wa virusi vya corona katika barabara ya Kawawa eneo la Magomeni jijini Dar es Salaam. Uchaguzi lazima ufanyike, asema Magufuli. Ukurasa wa 2 wa ndani wa gazeti hili linaandika kwa unono kabisa. Haya, gazeti hili la leo linaonekana na muonekano huu, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii likiwa linaandika hivyo asubuhi ya leo. Vijana maua popote uchanua, twendeni tukalijenge taifa. Gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu asubuhi ya leo linaandika ripoti CAG yaibua madudu mapya, ukurasa wa 2, wa 3 na wa 4 unaandika hivyo. Utapata kusoma kwa uzuri. Polisi walipa shilingi milioni 193.13 kwa watumishi waliofariki, kufukuzwa kazi au kustafu. Serikali mitaa walipa milioni 167.44 kwa watumishi waliostaafu, kufariki, utoro kazini na waliofukuzwa kazi. Taasisi tano za serikali kuu zafanya manunuzi ya shilingi bilioni 5.46 pasipo na mikataba. Dosari zenye malipo yaliyofanywa na jeshi la polisi katika ujenzi wa majengo ni shilingi milioni 806.69. Taasisi sita zalipa shilingi milioni 459.2 kwa manunuzi ya vitu vya huduma bei ambayo iko juu. Habari hii inaeleza kwa undani kabisa ukurasa wa 2, wa 3 na wa 4. Wakati TAKUKURU ya okoa shilingi bilioni 82.8, kiwango kushinda kesi kimetoka asilimia 60.1 hadi 62.41. Mambo yako hivyo. Lakini pia hapa kuna habari ambayo nayo imebeba uzito siku ya leo, wagonjwa wa corona wafika 13. JPM asema ugonjwa huo hautozuia uchaguzi mkuu. Mbowe karantini ashindwa kuzika Dr. Mahanga, wakati Ummy ataja vituo zaidi kupima washukiwa wa virusi hivyo. Ukurasa wa 5 wa ndani wa gazeti hili la Mtanzania Fikra Kinifu, na likiwa lina muonekano huu, litakueleza kwa uzuri kabisa ukijipatia nakala yako asubuhi ya leo. Mambo ni mazuri kweli kweli mtazamaji, lakini ukijipatia nakala asubuhi basi mambo yanakuwa burudani. Ijumaa tulivu kabisa. Uchaguzi mkuu uko pale pale, asema Dr. John Pombe Magufuli. Gazeti la Mwananchi Tanzania linaandika hivyo asubuhi ya leo. Ni kuondoa wasiwasi wa kuahirishwa sababu za corona, apokea ripoti ya CAG. Vyama 11 vyapata hati mbaya, aeleza hivyo. Idadi 19 ni idadi ya ripoti ya CAG za mwaka 2018-19 zilizowasilishwa kwa rais. Ukurasa wa 4 wa ndani wa gazeti hili linaandika kwa uzuri na mapana. Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Chazi Kichere akimkabidhi Rais John Pombe Magufuli ripoti ya ukaguzi wa mwaka 2018-19 katika hafla iliyofanyika Ikulu jijini Dodoma hapo jana. Ni habari picha ambayo inaeleza hivyo mtazamaji wa Jamvi Online TV. Watu 245 bara Zanzibar karantini kwa lazima.
Jana Mheshimiwa Ummy alikuwa akitoa ripoti ya namna mambo ambavyo yanakwenda. Basi ukijipatia nakala ya gazeti hili utapata kuona kwa uzuri na habari hiyo ikiwa inajieleza katika ukurasa wa pili wa ndani wa gazeti hili, mtazamaji wa Jamvi Online TV, asubuhi tulivu kabisa. Haya. Moja kwa moja nikiachana gazeti la Mwananchi asubuhi hii, gazeti la Habari Leo linaandika uchaguzi mkuu bunge havitaahirishwa asema JPM. Leo linaandika hivyo, ataka uozo aliobaini CAG usafishwe haraka. Ukurasa wa pili wa ndani wa gazeti hili linaandika, na hapa kuna habari picha inayomuonesha Rais John Pombe Magufuli akipokea ripoti ya mwaka 2018-19 kutoka kwa mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali CAG Charles Kichere hapo jana huko Dodoma. Na hakuna mgonjwa wa ndani wa corona asema Ummy. Ukurasa wa tatu wa ndani wa gazeti hili lina kuthibitishia yote ambayo yamejiri hapo jana. Haya, nikihitimisha na gazeti la Jiji Letu, kurasa wa mbele unaandika nini asubuhi hii? Uchaguzi mkuu, bunge kama kawaida, asisitiza kazi, vikao muhimu lazima viendelee, akoshwa na ripoti nzito ya CAG na TAKUKURU, amshukuru Mwalimu Nyerere kwa uamuzi makini. Ukurasa wa tatu wa ndani wa gazeti hili utasoma kwa uzuri. JPM ampandisha cheo Brigedia Jenerali Mbungo. Ukurasa wa tatu wa ndani wa gazeti hili linasema na wewe siku hii ya leo na utalisoma kwa uzuri. Wagonjwa wa corona Tanzania wafikia 13. Ukurasa wa 4 wa ndani wa gazeti hili linajieleza na utapata nakala na kusoma kwa uzuri. Mbowe ajiweka karantini Dodoma. Ukurasa wa 4 wa ndani wa gazeti hili litakueleza kwa unono kabisa, na gazeti hili likiwa lina muonekano huu asubuhi hii ya leo, mtazamaji wa Jamvi Online TV. Vijana maua popote uchanua, twendeni tukalijenge taifa. Lazima tulijenge taifa, mambo mengine yaendelee, na wakati huo pia tukiwa tunapambana na maambukizi ya corona. Kimichezo leo kunani? Jamvi la Habari Sport likiwa linajieleza kwa uzuri kabisa, mamia wamzika mwanahabari Aisha Muhaji linaandika hivyo, na hapa kuna habari picha inaonyesha baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wakishiriki mazishi ya mwandishi wa habari za michezo Aisha Muhaji jijini Dar es Salaam. Kwa sasa niko salama, naendelea na mazoezi binafsi, asema Wawa. Wachezaji wa Singida kutimka baada ya siku 30. Ukurasa wa ndani utaeleza hivyo, ukurasa wa 20. Kocha wa Yanga Mbelgiji Luc Eymael afunga ndoa kimya kimya. Hakutaka watu wale ubwabwa. Amefunga ndoa kimya kimya. Mipango ya Makapu sasa ni kuondoka Yanga. Ukurasa wa 20 wa ndani wa gazeti hili, mtazamaji wa Jamvi Online TV, litakueleza kwa uzuri kabisa na likiwa lina muonekano safi kabisa. Unajieleza hapo. Majira michezo kunani? Linaandika hivyo Majira, presha bado yatawala Jangwani, viongozi wajifungia, wanachama washinikiza tamko, Shishimbi sasa freshi. Linaandika hivyo gazeti, utapata kusoma kwa uzuri ukijipatia nakala gazeti la Majira. Serikali yabaini mapungufu ya mkataba na Selcom, gazeti hili linaandika hivyo siku hii ya leo, na likiwa lina muonekano huu hapa, mtazamaji wa Jamvi Online TV, kwa unono utapata kusoma habari za kimichezo siku ya leo. Nipashe michezo kunani siku ya leo, nalo linaandika Yanga yanywea kimbunga cha GSM. Utapata kusoma jinsi ambavyo mambo yanaendelea. Fraga amtaja Kanda Kahata akikata utepe, abaki akiota mabao yake. Coastal KMC asema haambiliki kwa makange ya nyama ya mbuzi. Akiwa utasoma vizuri namna ambavyo Mbrazili huyo amekuwa akieleza mambo mengi ambayo anapitia nayo hapa katika ligi kuu Vodacom.
Na hapa kuna habari picha inamuonesha mshambuliaji wa kimataifa wa Ureno na Juventus ya Italy, Cristiano Ronaldo akidhihirisha kwa upande wake hakuna kulala baada ya jana kuripoti picha akiwa gym anafanya mazoezi na ndugu jamaa na rafiki zake, licha ya wanamichezo wengi kuwa mapumzikoni kipindi hiki cha mlipuko wa virusi vya corona. Na gazeti hili leo likiwa lina muonekano huu, mtazamaji wa Jamvi Online TV. Haya, gazeti la Mtanzania leo kimichezo linaandika kisa GSM wanachama wa uvaa uongozi Yanga. Lita kueleza nini ambacho kimejiri siku ya leo. Karia Kaburu waongoza mazishi ya Asha Muhaji, nalo likiwa linaandika hivyo. Na hapa kuna habari picha inaonyesha ndugu na jamaa wakishiriki mazishi ya aliyekuwa mwandishi wa habari mwandamizi wa magazeti ya michezo ya kampuni la New Habari, Asha Muhaji, hayati. Haya, kila tuseme Mungu aipumzishe roho ya marehemu mahali pema peponi. Na gazeti lilikuwa linaonekana hivi. Gazeti la Mwananchi kimichezo linaandika Emel Mkomalia Shishimbi. Papi Shishimbi ni moja ya wachezaji tegemeo wa kikosi cha Yanga ambaye mkataba wake umebakiza miezi 4 tu. Utapata kusoma kwa uzuri gazeti la Mwananchi michezo. CAG afichua madudu uwanja wa Taifa, na gazeti hili pia likiwa lina muonekano huu hapa, mtazamaji wa Jamvi Online TV asubuhi hii ya leo, bila shaka utalisoma kwa uzuri kabisa. Gazeti la Habari Leo michezo, CAG afichua ufisadi mapato taifa, wanufaika kwa kuahirishwa Olimpiki. Ni habari ambazo zimejitokeza kwa uzito asubuhi hii. Email acharuka kusikia karantini. Utapata kusoma kwa habari nyingi na kemkem kimichezo leo zikiwa zinaandika maelfu wa mzika Asha Muhaji, kurasa wa 23 wa ndani wa gazeti hili linajieleza kwa uzuri kabisa. Maelfu ya waombolezaji wakiwa na habari picha ikiwa inaonyesha maelfu ya waombolezaji wakizika mwili wa aliyekuwa msemaji wa Simba na mwandishi mwandamizi wa habari za michezo, nalo likiwa lina muonekano huu, mtazamaji wa Jamvi Online TV asubuhi hii ya leo, mambo yakiwa safi kabisa. Katika gazeti la Jiji michezo nalo linaandika siku ya leo Fari pamoja na Wilda ulingoni tena Oktoba 3, wakati pia Kagere Nionzi manjia panda nalo linaandika hivyo, hatulali tunajifua asema Msuva. Gazeti hili pia likiwa linakamilisha habari za kimichezo asubuhi ya leo na likiwa lina muonekano huu hapa, mtazamaji wa Jamvi Online TV. Hizo ndio habari zilizokuwa katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma kimichezo likiwa linaandika hivyo. Sasa kama ilivyo ada, lazima tumalize na kibonzo cha Mzee Baba. Mzee Baba leo anasemaje katika kibonzo asubuhi ya leo katika magazeti, gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Mzee Baba bwana leo ni mtoto wake leo akiwa na jirani wakiwa wanahojiana mambo kadha kadha hivi. Sasa jirani anamuuliza mtoto wa Mzee Baba, baba yako mbona siku hizi ana pesa sana, anafanya kazi wapi? Mtoto anajibu kwa Wahindi. Basi anasema da, Wahindi wanamlipa shilingi ngapi hadi achezee hela yote hiyo? Basi mtoto anajibu milioni 5 kila wiki. Sasa jirani anashangaa, kwani anafanya kazi gani? Mtoto anajibu bila wasiwasi, anabeti. Kumbe kubeti nako huwa hivyo. Haya, mtazamaji wa Jamvi Online TV, asante sana kwa ambaye umeshiriki nasi asubuhi ya leo katika uchambuzi wa magazeti. Bila shaka umepata kuyajua yale ambayo yamejiri japo kwa vichwa vya habari. Nikushukuru sana Chazi ambaye ulikuwa nyuma ya kamera na umeweza kusababisha mambo mazuri mpaka tunafikia Watanzania. Sasa uendelee kusubscribe, kucomment na kulike peji zetu zote na kutufuatilia katika mitandao mbalimbali. Ama kwa hakika wewe utakuwa rafiki yetu mzuri na ambaye tunakupenda sana. Mimi langu jina naitwa Stanislaus Tobias wa Kivumbi, mtu maarufu. Bila shaka umeweza kuwa pamoja na mimi.
Tuendelee kuchapa kazi, mheshimiwa anasema, japokuwa mapambano yanaendelea. Asante.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.